Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, wiki moja iliyopita wataalamu wa elimu ya nyota walikuja juu sana na kudai kwamba mwezi wa Shawwal hautaonekana tarehe 29 siku ya Alhamisi iliyopita. Walidai hivyo kwa maneno, bali kwa maandishi, wakiandika kwamba kwa mujibu wa science na elimu ya falak, elimu ya nyota, mwezi hauwezi kuonekana katu tarehe 29 ya mwezi wa Ramadhani. Kwa maandishi na kwa maneno walidai hivyo wataalamu wa elimu ya nyota. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wamefungamanisha ibada ya siyamu ya Ramadhan na kufungua kwa kuona mwezi. Faqala Allah Subhanahu wa Ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayeuona mwezi muandamo katika nyinyi na ufunge. Wayaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kama fi al-Bukhari, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi ya Ibn Umar fi al-Bukhari, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul idha ra'aytumuhu fasumu wa idha ra'aytumuhu fa'aftiru, mkiuona mwezi muandamo fungeni wa Ramadhani, mkiuona mwezi wa Shawwali muandamo fungueni. Kwa hiyo Uislamu wamefungamanisha kufunga na kufungua kwa kuona mwezi, si kwa elimu ya nyota, ndugu zangu Waislamu. Wa fi hadithin akhar yaqulu sallallahu alayhi wasallam, la tasumu hatta tarau alhilal wa la tuftiru hatta tarawhu, msifunge mpaka muone mwezi muandamo na msifungue mpaka muone mwezi muandamo wa Shawwal. Fa in ghumma alaykum faqduru lahu, ukifichwa mwezi kuna mawingu ukadirieni. Wa fi riwaya fa akmilu al-iddata 30, kamilisheni idadi ya mwezi wa Ramadhani siku 30 ukiwa umefichwa hamkuuona. Idhan Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungamanisha kufunga mwezi wa Ramadhani na kufungua kwa kuona mwezi. Iko wapi dalili ya kwamba angalieni nyota? Watuletee wataalamu, si maulama, wataalamu wa nyota, sio maulama wa nyota, wataalamu wa elimu za nyota watupe dalili moja au mbili au dalili yoyote katika Qur'ani na Sunna inayosema kwamba msifunge mpaka muone nyota fulani na msifungue mpaka muone nyota fulani. Hakuna. Watatafuta mpaka wapate kisunzi. Hakuna dalili hizo katika Qur'an wala Sunna. Ndugu zangu Waislamu, maulama wote wa Sunna walinyamaza baada ya hawa kutoa tukio hilo na maneno hayo kwamba hamtauona, mustahil kuonekana mwezi. Wanasema mustahil kuonekana mwezi tarehe 29. Maulama wa Sunna wamenyamaza tu, hawakukata tamaa, kwa sababu wanafuata muongozo wa Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kuangalia mwezi. Manake wataalamu wa nyota walikatisha watu tamaa wasiangalie, haitawezekana, mtajisumbua kuangalia, ni mustahil, shibuhu mustahil, wanasema ni mustahil kuona. Hii ina maana kwamba msiangalie, endeleeni kufunga. Maulama wa sunna wakanyamaza, wakangojea tarehe 29 mwezi ukaangaliwa ukaonekana, wakaumbuka. Wataalamu wa nyota waliumbuka baada ya mwezi kuonekana tarehe 29, moja kwa moja waliumbuka, hawajui wafanye nini. Fa in qala qail au saala sail, mbona mara nyingine wanapatia hao wataalamu wa nyota mtu akisema hivyo? Mbona mara nyingine wanapatia katika masala hayo?
Wanasema maulama na kujibu swali hilo, kupatia kwao na ukweli wao ni kama ukweli wa makuhani. Makuhani wanasema ukweli mara moja, wanasema urongo mara 100. Na wanaposema ukweli ni kwamba wamepatia kadari ya Allah, wafaqul qadar, wamewafiki na kupatia kadari ya Allah, si kwamba ukweli wao ni ujuzi wa nyota hizo, la hasha. Hakadha jawabu ulama. Kwa hiyo ni warongo. Walidhalika qalu kadhaba almunajjimuna walau sadaqu, kadhaba almunajjimun walau sadaqu, wamesema urongo wataalamu wa nyota hata kama wakisema kweli ni warongo hivyo hivyo. Kadhaba almunajjimuna walau sadaqu. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi al-Fatawa naqala ijma' al-ulama ala adami jawazi al-i'timadi ala al-hisab al-falaki kama fi fatawah. Amenukuu itifaki ya maulama kutofaa kutegemea elimu hii ya falak, elimu ya nyota haitegemewi katika masala ya dini. Naqala al-ijma' wa dhakara dhalika Abu al-Baji, Abu al-Walid al-Baji, wa naqala anhu al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, wa kadhalik an-Nawawi fi al-Majmu' ameelezea hivyo kwamba maulama wamewafikiana kutotegemea hisabu za nyota, elimu ya nyota, hakuna kutegemea mambo hayo. Aya hadithi zimefungamanisha kufunga na kufungua kwa kuona mwezi. Usipoonekana watu wakamilishe, aidha wakamilishe Shaaban au wakamilishe Ramadhani, lakini sio kuangalia nyota wala lolote. Allajna daima hafidhahumullah, wao wanasema farrujuu ila ilmi an-nujum fi ithbati al-shuhur al-qamariyya fi bad'i al-ibadat wal-khuruj minha duna ar-ru'ya min al-bid'i allati la khayra fiha wala mustanada laha fi ash-shari'a. Allajna daima wanasema hivyo, kurejea kwenye elimu ya nyota katika kuthibitisha miezi hii ya Kiislamu bila kuangalia ni katika uzushi ambao hauna kheri. Min albid'i allati la khaira fiha, ni katika uzushi ambao hauna kheri, wala mustanada laha fi sharia, uzushi huo hauna dalili yoyote katika sheria. Kwa ndugu zangu Waislamu, watu wajiepushe na masala hayo, watu wajiepushe na masala ya kuangalia nyota, watu wajiepushe na masala ya kuwaamini hawa wataalamu wa nyota. Ni elimu imekatazwa. Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah anasema elimu hii ilikuwako katika zama za Mtume sallam na salaf ilikuwapo, lakini Mtume kwa vile amekataza, watu salaf hawakuiangalia kabisa wala hawakuizingatia. Kama ingekuwa inafaa Mtume sallam angewafundisha masahaba wake, masahaba wangekuwa wanategemea mambo haya ya nyota, lakini elimu ilikuwapo, lakini as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhi waliiwacha, na sisi tunawajibika kuiwacha. Hivi ndivyo inavyotakiwa Waislamu wote wawache masala haya ya elimu hizi za nyota. As-salafu wakiwacha jambo, sisi tunatakiwa tuliwache. As-salafu wakifanya jambo, sisi tunatakiwa tulifanye, sababu wao wamemnukuu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walillahi darru man qal wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Kila khairi inapatikana kwa kuwafuata salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, na kila shari inapatikana kwa hawa waliokuja nyuma, uzushi waliokuja nyuma. Wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf.